Yeah. My name is Kevo Mnyama Mnyama Mnyamwezi Muhuni Falo Safi, si ndio? Kama nilivyokuambia, natokea Asili Yetu TV. Kama hujawahi kunijua vizuri, naitwa Mtoto Mbeya katika vipindi vyangu. Oya, sikia. Najua niliwaambia nitakuwa na udhamini mkubwa. Sasa hivi nipo na udhamini wa FM Vunja Bei. Ni muuzaji wa vifaa vya umeme, si ndio? Najua unajiuliza nitapata wapi nyaya za umeme? Nitapata wapi betri? Oya, pita FM Vunja Bei. Namba zake za kawaida ni 0628 06 21 22. Anapatikana kwa namba za kawaida hapo, unaweza kumtumia SMS mkachati mkabonga, si ndio? Oya, unaweza kumpata kwa WhatsApp. Sasa nango WhatsApp unaweza kanitumia mzigo. Oya, mzigo tumia kwenye namba hii hapa ni 0742 70 12 60. Naitwa Kevo Mtoto Mbeya, mtoto mdogo lali na pesa. Nipitie katika mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Asili Yetu TV. Oya, pita YouTube, usisahau kusubscribe, like, comment. Oya, tunapita na comment zako, tutaweza kupiga mastori zaidi na zaidi. Oya, naitwa Mtoto Mbeya, nipo na Uncle J.
Naam, karibu sana mfuatiliaji pendwa kabisa wa Asili Yetu TV. Nikukumbushe jina, naitwa Uncle J, ambapo leo niko ndani ya Asili Yetu TV kwa ajili ya stori za hapa na pale, na kama wewe ni mtu wetu wa kwanza kabisa kujiunga na Asili Yetu TV, tunakuomba uweze kusubscribe channel yetu ili mambo yaweze kukaa sawa. Sasa leo bwana, niko na mtaalamu mmoja ambaye niko naye ndani ya studio hizi za Asili Yetu TV. Nitamkaribisha ajitambulishe, anaitwa nani na ujio wake vipi. Kuna mambo mazuri sana ambayo tumekuandalia leo kama shabiki na mdau wetu. Karibu sana Asili Yetu TV. Natamani tuweze kufahamu unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Flavian Madilu.
Flavian Madilu.
Yeah.
Okay. Kwa nini tumejiita FM Vunja Bei? Tuna maono ya kufungua media au ni namna gani?
Hapana, hili ni jina langu la kibiashara.
La kibiashara.
Na nilitumia misingi ya kutengeneza jina la biashara kwa maana nilichukua herufi moja kutoka kwenye ubini wangu na herufi nyingine kutoka kwenye jina langu kamili.
Okay.
Kwa F inamaanisha Flavian.
Okay.
FM ndo nikaweka FM Madilu.
Madilu.
Umeona? M inamaanisha Madilu.
Okay.
Madilu ndo ubini wetu sisi.
Okay. Ndio ubini wako. Aha.
Kwa hiyo FM ilitokana na Flavian Madilu.
Okay.
Vunja Bei ni kama moto kwamba watu waweze kupata vitu kwa bei nafuu.
Kwamba nikienda kwa Vunja Bei basi kweli bei zinakuwa zimevunjwa.
Yeah.
Okay, sasa ningetamani kujua Vunja Bei yani bidhaa ambayo unaiuza, kwamba mimi nikifika kwa kwako basi najua bidhaa fulani naipata kwa bei nzuri.
Ndio. Ndio, tuko na bidhaa nyingi sana. Bidhaa tunazo nyingi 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 mno. Ndio maana unaona hatujajiweka kwenye kitu fulani kwamba labda tunauza vitu vya ujenzi au vitu vya umeme peke yake. Sisi ni kama collection. Kwa maana pale unaweza kupata mashuka, yani vitu kwanza home decoration inaanzia mashuka, mapazia, makava za sofa, TV, vifaa vya electronics hata vya kompyuta, mafriji.
Okay. Okay. Mafriji nini, yani mazagazaga ya aina mbalimbali.
Yeah. Na hata kama mtu anakuwa anahitaji bidhaa fulani sisi hatuna pale, anaweza kutuletea taarifa za bidhaa anayoipenda na tukaagizisha kutoka China.
Okay.
Yeah.
Na uuzaji labda wa hizo bidhaa mnaziuza kwa mfumo gani?
Aha.
Kwamba kuna sehemu labda ni duka lipo, tuweze kufahamu kwamba tunafika sehemu gani?
Ya, msingi wa FM Vunja Bei, kwanza kabisa sisi tunajihusisha na biashara ya online. Ina maana tunategemea mitandao ya kijamii kufanya hiyo biashara.
Online. Okay.
Lakini online peke yake tukaona baadaye haitoshi, inatakiwa uwe na ofisi baada ya kuona biashara inaenda kidogo, kwa hiyo lazima uwe na ofisi. Unajua kuna wateja wa aina mbili.
Okay.
Kuna mteja ambaye amezoea kununua online, anaweza kanunua, lakini mwingine atakuona online lakini lazima afike ofisini kwako.
Ndio. Anataka afike ofisini kwamba mimi siwezi kutuma hela hapa nisije nikapigwa.
Mpaka nifike ofisini kwako.
Okay.
Kwa hiyo lazima baadaye unaweza kuanza online, baadaye lazima uwe na ofisi.
Okay.
Ofisi ni kitu muhimu sana kwa maana mtu ili akuamini kwamba lazima aone ofisi. Kwa hiyo tunacheza na online lakini tuna ofisi. Ofisi yetu inapatikana kwa Njombe, tunapatikana Kings FM Radio mlango namba 4.
Okay. Mlango namba 4.
Ndio.
Okay. Sasa changamoto ambazo unakutana nazo hasa ulivyoanza kufikiria kuanzisha kufanya biashara online, kwa sababu ninachofahamu Watanzania wengi Bado kwenye kufanya biashara au kununua bidhaa online ni mziki mrefu kweli.
Naam.
Yaani mwambie mtu alipie online hamjaonana.
Lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba tulikotoka na tunakoenda ni tofauti.
Ni tofauti.
Yaani tukiangalia mbele, mbele kweupe, kwa maana watu wanabadilika.
Okay.
Hata hizi simu wakati zinaingia sio wote waliweza. Smartphone inavyoingia mtu anakuambia kwa nini ninunue smartphone ya 200,000 wakati kuna kisimu kingine hapa naweza nikakitumia kupiga, kutuma message na tuma.
Okay.
Lakini dunia imeenda tofauti sasa hivi, unakuta watu wengi wanaenda huku kwenye smartphone.
Tofauti.
Kwa hiyo watu wanatumia Facebook, watu wanatumia WhatsApp, watu wanatumia mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo na ndivyo ambavyo watu wanabadilika kutoka kwenye biashara zile za kizamani na kuja kwenye biashara za digital.
Okay.
Kwa sababu dunia ndio inakoenda.
Okay.
Sasa hivi mtu nikikutumia location unaweza ukafika site moja kwa moja ukaona na bidhaa ambayo unataka kuinunua na ukainunua. Lakini watu wengi wananunua hata bila kuiona bidhaa. Kitu cha msingi cha kuzingatia mtu anaponunua bidhaa online ni awe na ujuzi wa kutosha kuhusiana na hicho kitu.
Wana Okay.
Yani kwa mfano mtu ananunua labda anataka external mimi nimeposti hard disk, au mtu anahitaji TV, mimi nimeposti stand ya TV.
Hard disk. Stand ya TV.
Kwa hiyo kinachotofautisha hapo, unaweza kuona kweli hata bei hazilingani na stendi. Kwa sababu kwenye picha ya stand ya TV unaikuta na picha ya TV.
Picha
Sasa mtu anaweza kaona TV akajua ndio bei ya TV.
ya TV.
Kwa hiyo ni vizuri kusoma yale maelezo, description ya kile kitu ambacho unanunua. Umeona? Kinaweza kikawa kitu ambacho kinakaa kwenye kompyuta, lakini kinavyowekwa kile kitu kunakuwa na picha ya kompyuta.
Ambacho kinakuelezea vizuri yani.
Kinaelezea labda ni hard disk ila kuna picha ya kompyuta. Kwa hiyo mtu lazima azingatie vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Na changamoto labda mnazokutana nazo kati ya wewe na wateja wako wa online, achana na wale wanaofika dukani.
Yeah, changamoto hazikosekani. Kwenye kila kitu unachokifanya lazima kutakuwa na changamoto. Changamoto unayokutana nayo ndo kama hivyo kwamba mtu anaweza kaagiza kitu lakini hakuzingatia zile maelezo.
Yale taarifa
Maelezo, taarifa zile za kile kitu. Alafu alikuwa anatarajia anapokea kitu fulani, kikafika kitu kingine, anaanza kusema biashara online bwana wanatuletea kitu sio, lakini sio kweli. Lazima uzingatie yale maelezo ya kitu unachokiagiza. Lakini tunafahamu hilo, ndio maana huwa tunaepusha hilo kwa kupiga simu mapema na kumuelezea vizuri mteja juu ya bidhaa aliyoagiza.
Aliyoagiza.
Hilo tunalifanya. Lakini changamoto zingine zipo, hazikwepeki. Kwa mfano unaweza ukaagiza kitu kikafika kwa mteja labda kimeshakuwa kimeharibika, au kabla hata akija kufikia wewe kimetoka labda huko kwa China, labda katika kusafirisha cargo nini, unakuta tayari kimeharibika. Sasa ile inategemea na cargo ambazo unasafirisha. Kama wanafanya fidia wanaweza kufidia, kama kuna namna ya ambavyo mnaweza mkagawanya hasara hapo mnaweza kugawanya. Kwa hiyo
Sasa mfano mimi nimenunua bidhaa kwako, sawa?
ndio.
Umenisafirishia mzigo, nimeupokea, unafika una hitilafu. Kwako kama FM Vunja Bei, kuna nini hapo mnachokitazama?
Yeah. Hapo kitu cha kwanza, kwa mfano kama ni TV labda imefika kwako imeonekana ni ime crack kioo labda, au imeharibika au haiwaki. Kwanza kabisa sisi huwa tuna test bidhaa zetu kabla hatujapeleka kwa mteja.
Okay.
Na ikitokea imeharibika, maana yake imeharibika kwenye basi au kwenye kampuni za usafirishaji.
Okay.
Kwa hiyo tunachokifanya pale ni kuangalia ni hiyo kampuni huwa inafanya nini kwenye mazingira kama hayo. Mzigo ukifika tofauti.
Okay.
Kama wanafidia wanaweza kufidia, lakini kama ikishindikana hapo, maana yake kwa matatizo kama hayo warranty haifanyi kazi. Inabidi mimi tulichukue kama sisi.
Kampuni kama FM, yani FM Vunja Bei ndio mnalibeba lile.
Vunja Bei inabidi lichukue sasa. Tukishaichukua hapo sisi tunairudisha kwa masupplier.
Okay.
Sasa ukifika Dar es Salaam pale wao wanakuwa na workshop. Workshop ambapo pana mafundi wanaweza kulipea kitu chochote kinachohusiana na hizo TV.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunavyochagua kampuni ya kufanya nayo biashara, tunakuwa tayari tumejihakikishia kwamba hawa wako vizuri, wana spare na nini kila kitu. Kwa hiyo tukishairudisha kule tunachangia gharama kiasi sio sawa na mteja kama angeamua kugharamia mwenyewe.
Okay.
Yeah.
FM Vunja Bei, ni toka uanze hii biashara mpaka sasa hivi kuna muda gani?
Tuna muda. Nilianza biashara mwaka 2017.
2017.
2017.
Okay.
2017 ndo nimeanza rasmi biashara ya mtandao.
Na tulianza kwa mazingira yapi? Mazingira ya kujiachia kabisa au mazingira ndio yale magumu kweli kweli?
Mazingira yalikuwa magumu sana ukilinganisha na sasa hivi. Mazingira yalikuwa magumu kwa sababu Tumeanza vile, kuna misingi mingine ya biashara bado unakuwa, kwa sababu ili ufanye biashara ya online kuna vitu vya kuzingatia.
Mm. Okay.
Sasa mimi nilivyoanza nilikuwa sina hivyo vitu, nimekuja kuvipata humo humo mtandaoni. Umeona?
Okay.
Kwanza lazima uwe na mentor.
Mentor.
Mentor ni mtu ambaye atakufundisha na kukusimamia kwenye hiyo biashara namna gani inafanyika.
Okay.
Umeona? Halafu kitu cha pili, hakuna biashara ya digital marketing bila network marketing.
Okay.
Lazima uwe na mtandao wa biashara.
Mtandao wa biashara.
Ehe, umeona? Sasa hivyo vitu vyote lazima ujifunze. Ujifunze kwanza, uwe na mentor kwanza.
Na mentor ambaye anakufundisha biashara.
Halafu anayekufundisha biashara, halafu ujue digital marketing.
Mm.
Sawa? Halafu ujue mambo ya sales. Yaani kuna vitu vingi, trick nyingi ambazo zinafanyika kwenye biashara ya mtandao lazima uvijue.
Okay.
Yeah.
Na wakati unaanza tulikuwa na watu wangapi mpaka sasa hivi uko na watu wangapi? Kwa sababu lazima tuwe na tathmini kwamba tulianza tuko wawili au peke yangu na toka 2017 sasa hivi ni 2000 na ngapi?
Yeah. Aha. Yeah. Na 2020.
Na 24.
Eh.
Mpaka sasa hivi tumefika na watu wangapi ambao wako nyuma yako?
Aha. Sasa kuna watu wa aina mbili hapo.
Mm.
Kuna wateja na kuna wale tunaita downline.
Mhm. Mm.
Downline ni watu ambao wewe umewacoach, ni kama sehemu ya familia yako kwenye hiyo tunaita network marketing.
Okay. Mm, okay.
Sawa?
Mm.
Sasa kwenye network marketing ndio maana nitakuonyesha jinsi ambavyo wateja wamekuwa wengi na our downline wamekuwa wachache zaidi.
Mhm.
Kwa sababu tunasema kuna wateja, kuna downline. Downline tunao watu watano mpaka sasa hivi.
Watano.
Watano ambao ndio timu ya inayofanya kazi na inaelewa hiyo biashara.
Okay. Au umewakochi wewe kama wewe?
Nimewacoach na wanafanya biashara, sio tu biashara hii ya FM Vunja Bei, biashara ya mtandao kwa ujumla.
Mm. Mm.
Ina maana na wao wana biashara zao wanaziendesha, lakini bado ni sehemu, ni partner wa FM Vunja Bei.
Wanaziendesha. Mm, okay. Okay.
Kwa hiyo tuna watu watano sasa hivi, lakini wateja ambao maanake tunafanya biashara kupitia magrupu ya WhatsApp.
Mm.
Ukicheck kwenye magrupu ya WhatsApp sasa hivi tuna watu inaenda kwenye 2000 kasoro.
2000.
2000 kasoro ni wateja wale wa kujirudia kwenye group za WhatsApp.
Okay.
Kwa hiyo tuna community group ambako tuna post bidhaa watu wanaziona.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kinachofanyika tunauza Facebook, tunauza Instagram, tunauza WhatsApp.
Mm. WhatsApp.
Yeah. Na ili kwa nini tumeamua kuwekeza zaidi kwenye WhatsApp?
Mm.
Kwa sababu mtu hata kama amemkuta Facebook, mwisho wa siku lazima utamleta WhatsApp kupitia namba yake na nini.
Mm. WhatsApp.
Na WhatsApp ndo mtandao ambao uko karibu zaidi na watu kuliko mitandao mingine, unatumika sana.
Na watu na unatumika sana. Okay.
Yeah.
Na toka tulivyoanza hii biashara mpaka sasa hivi tulianzia Njombe, si ndio hivyo?
Naam.
Mpaka sasa hivi tumeshapiga hatua kwenda mikoa ya jirani au kwenda mikoa karibu mingi
Uzuri wa biashara ya mtandao, hata nikiwa Njombe nafanya biashara Tanzania nzima.
Tanzania nzima.
Yeah, tunafanya biashara Tanzania nzima. Ndio maana nakwambia network. Ukishajenga network kubwa, wewe utauza sehemu yoyote. Niko hapa Njombe lakini nauza vitu Bukoba, tunauza vitu Dar es Salaam, tunauza yani kitu kinaweza katoka China, kimefika kwa agent Dar es Salaam.
Vinatoka Njombe vinaenda kwa ajili. Okay.
Dar es Salaam namwambia bwana pele hiki kitu kinaenda sehemu fulani. Yeye anaandika tu pale na kupeleka kwenye usafiri husika.
Okay.
Kwa hiyo yule yeye atapokea huko huko, kama ni Bukoba, wapi Tanga, yeye atapokea kule kule. Na hata kifaa chenyewe inaweza hata mimi nisikione kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini yeye anakuwa anawasiliana na wewe.
Anawasiliana na mimi, mimi ndo namwambia andika hicho kitu kinaenda kwa mtu fulani yuko Tanga. Kwa hiyo agent anakichukua kile kitu na kwenda kukipakia kwenye magari ya Tanga.
Okay. Okay.
Akishapeleka kule basi kunakuwa na details za kwenye gari na mtumia yule mteja. Kwa hiyo mteja ataenda kupokea kwenye ofisi za kampuni ya usafirishaji husika.
Okay.
Yeah.
Na tukio ambalo umewahi kukutana nalo ambalo huji kusahau tangu ulivyoanza biashara.
Naam. Tena sio siku nyingi sana. Nimekutana na matatizo mfululizo. Unajua?
Ulipigwa mpigo.
Sio kupigwa.
Eh,
Achana na ile kupigwa kwamba unajua unavyotafuta machimbo kuna changamoto hiyo pia.
eh, eh,
Unaweza ukamwamini mtu kumbe na yeye ni dalali tu au namna gani vipi.
ni dalali.
Kwa hiyo kuna namna ya kujiridhisha na mtu kabla hujaanza naye biashara.
Okay.
Kwa hiyo unachokifanya kuna triki mbalimbali ambazo unaweza kujua kwamba huyu ni tapeli ama huyu sio tapeli.
Mm.
Kwa hiyo kutapeliwa kupo kwa mwanzoni, hasa unapoanza kutafuta machimbo.
Okay.
Maana yake unakuwa huna machimbo. Unajua mtu, watu wengi wanaoagizisha China, lakini na wao wenyewe ni mtu ambaye ana mtu.
Okay. Mm. Ana mtu.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo unavyoagiza vitu nje, napo kuna vitu vya kuzingatia.
Mm.
Ni bora ukamtumia agent ambaye anakuwa yani Anakuwa yuko karibu zaidi na wale watu na anajuana nao zaidi.
Okay. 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 Ni tukio gani sasa hilo ambalo
Sasa tukio la kwanza nilipata changamoto. Kwa mfano unakuta kuna ma TV yale makubwa inchi 70 na 80 na zile zinakuwa kwenye riski kubwa sana ya kuvunjika.
70, okay. Kwa nini?
Na kutokana tu na package zake, yani zile zinatoka kwenye maboksi, lakini unaposafirisha inatakiwa uchongee kitu kama mbao ikae kwa nje.
Okay.
Umeona?
Ili yenyewe ikae katikati pamoja na boksi lake kama wanavyosafirisha vioo.
Yani yenyewe inakaa katikati. Ehe, umeona? Sasa kama unavyosafisha kioo, na kile ni kioo pia.
Okay.
Kwa hiyo inasafishwa kama kioo.
Eh, eh.
Sasa kutengeneza yale maboksi kwa Dar es Salaam na nini, ukisema utengeneze vile gharama zinaenda juu zaidi.
Juu zaidi.
Kwa hiyo unapojaribu kusafirisha vile, nimekutana na TV kadhaa zinavunjika, kwa hiyo unapata hasara kubwa, na TV moja sio chini ya milioni na. Umeona? Kwa hiyo unapopata hasara kubwa kama zile lazima una nani kidogo.
Mm.
Lakini sasa kutokana na kwamba unafahamu, kwa hiyo changamoto ni hizo, kupasuka kwa vitu ambavyo ni kama chupa chupa hizi, vioo, alafu na kutapeliwa.
Mm. Mm.
Kutapeliwa hiyo ipo kama hauko makini, lakini yeah.
Okay. Ah, ulishawahi kutapeliwa pesa wakati wa kuagiza labda mzigo au imekuwaje?
Yeah, niliwahi kutapeliwa pesa, lakini japo haikuwa pesa nyingi, ila iliniuma sana.
Mm.
Ni kama ilikuwa 600,000 hivi.
Okay.
Ya, 600,000. Kwa sababu unavyoanza kufanya biashara na mtu mwanzoni huwezi kununua mzigo mkubwa sana.
Nunua kidogo.
Unanunua kidogo kwanza uone, alafu vile vile kama utakuwa na muda wa kumtembelea unaweza kumtembelea.
Mm. Okay.
Ya, ukaona ofisi yake nini, ukaona ukajiridhisha, baada ya hapo unakuwa unafanya biashara. Lakini nina watu ambao shida sana iko na wabongo.
Na
Yaani kufanya biashara na wabongo ndo tatizo.
okay.
Ila kwa wenzetu hawa wazungu, sio wa China hawa na nini. Kuna Wachina mimi nafanya nao biashara sijawahi onana nao. Lakini ni uhakika sana.
Kwamba ukituma mzigo pesa yako unajua kabisa mzigo uko sehemu salama na utanifikia.
Yeah. Salama kabisa. Yaani kila hatua kwanza nakupa kila hatua nakupa taarifa.
Shida sasa ikifika Okay.
Lakini mbongo unaweza kaagiza mzigo akapeleka mpaka cargo asikutumia hata risiti ya cargo. Sasa unaanza kumpigia tena simu.
Yeah.
Yaani wenzetu wazungu hawanaga, yani wanatengeneza kitu hautakuwa na sababu ya kumpigia hata simu wala nini.
Mm. Mm.
Umeona? Yaani ukishalipa umetuma risiti na yeye anakutumia risiti ya cargo, labda ameshapakia, amepaki mzigo umekaa katika box ngapi, anakuandikia, ameshapelekwa cargo.
Mm.
Na risiti ile ameshakutumia mapema.
Mm.
Lakini wabongo bwana, simu nyingi.
Simu nyingi.
Yaani utakuta umefanya biashara, hey, umefikia wapi? Umefikia wapi? Kwa hiyo yani ile ni changamoto sana.
Ni changamoto kubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo tunajaribu kukopu na wenzetu wazungu, twende smart kama wenzetu wanavyoenda. Ndio maana ukuta FM Vunja Bei inazidi kuaminika kwa watu.
Mm.
Kadri siku zinavyoenda wanazidi kutuamini zaidi, na sisi tunatoa mirejesho na wanaleta mirejesho.
Okay. Mm.
Kwa hiyo unakuta wateja wanazidi kuja kutokana na huduma.
Okay.
Jinsi ya kutoa huduma pia ni taaluma.
Okay.
Lazima mtu ajifunze. Unaweza ukajifunza biashara lakini kama hujui namna ya kutoa huduma, changamoto.
Mm. Okay. Tuna ndoto zipi sasa kuhakikisha FM Vunja Bei inapiga hatua zaidi?
Mpango wetu ni yani FM Vunja Bei itakuja kwenda mbali sana.
Okay.
Ya tunakoelekea yani kila mtu aweze kununua kitu akiwa nyumbani kwake.
Mm.
Yani kwa sababu tumeona fursa ni kubwa sana.
Mm.
Tumeona hapo kuna fursa ya usafirishaji.
Mm.
Yani delivery.
Okay.
Delivery ni fursa kubwa sana mjini hapo. Kwa hiyo tunaenda mbali. Kwa hiyo FM Vunja Bei haijajikita tu kwenye kuuza.
Mm.
Yaani unaona kabisa FM Vunja Bei haiko specific kwamba labda inauza vifaa vya kompyuta au ni nini nini. Yani hii itaenda mpaka kwenye delivery.
Okay.
Yaani mtu yupo kijijini huko ataitumia FM Vunja Bei kusafirisha mzigo wake wa aina yoyote.
Mm. Okay.
Anaweza kusema mimi wana nasafirisha nyanya ziko sijui wapi sokoni wapi, atatoa direction, zinabebwa zinapelekwa kwenye gari analotaka yeye, hana haja ya kutoka kijijini kuja kufunga mzigo.
Mm. Okay.
Yeah.
Na misingi gani ambayo labda mmeiweka ili watu wazidi kuamini zaidi?
Kikubwa ndio maana ukuta timu unavyotengeneza hii, nimekwambia biashara mtandao inategemea na wale watu ambao unawaweka kama downline wako.
Mm. Mm.
Hatuunganishi tu ili mradi kila mtu.
Mm.
Watu unaowaunganisha kwenye kufanya kazi na wewe, hakikisha ni watu ambao umewafanyia utafiti wa kutosha na ni watu ambao wana ile nguvu ya imani ya mafanikio.
Mm. Mm.
Sio, umenielewa? Kwamba mtu anakuwa anaamini kwamba hiki tunachokifanya kinaenda wapi, kiko wapi na kinaenda wapi.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa na uhakika. Kama mtu hana uhakika na kitu anachokifanya hawezi kufanya vizuri.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo timu nzima kuanzia usafirishaji na watu wa mauzo ni watu ambao wako perfect sana na wanatoa huduma nzuri.
Mm. Okay.
Yeah.
Ya, leo ni mara yako ya kwanza kufika Asili Yetu TV. Tumeshajua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini tunatamani wiki lijalo tuwe na mada ambayo tunatamani tujue faida za mtandao, kufanya biashara mtandaoni.
Yeah.
Ya, hicho ndo kitu ambacho tutakiomba, lakini kwa leo tumeshajua hili. Sioni labda kama kuna kitu unataka ujazie hapo.
Naam, kikubwa kuna kitu ambacho Watanzania wengi wanacho na vijana wengi. Vijana ndo taifa ambalo la kesho tunasema, lakini kijana ni kwanza ni taifa. Kuwa tu kijana tayari ni taifa lenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tunaposema ni taifa la leo, naweza nikasema ni taifa la kesho pia. Kwa sababu kijana ndo anaye ni power yenyewe ya nchi.
Okay.
Tunaposema nguvu, ndo nguvu wanazo vijana.
Okay.
Kwa hiyo kijana lazima tubadilike kwanza. Yaani unavyoenda teknolojia inavyobadilika, usipobadilika utaachwa.
Utaachwa.
Umeelewa?
Okay.
Usipobadilika utaachwa. Lazima tujue kitu connection. Ndio maana Tanzania leo unakuta kuna mtu amesoma, watu wamekaa serikali, serikali, serikali. Wakati mwingine connection, mtu hajajua maana ya connection, maana ya network.
Ni muhimu sana.
Nakwambia mimi, kwa mtu yoyote aliyefanikiwa, yaani kuna watu wamefanikiwa hawajui wamefanikiweje, lakini network imehusisha sana mafanikio yao.
Okay.
Yaani imehusika sana kwenye mafanikio yao. Halafu kitu kingine cha pili, watu hawaamini katika mchakato, wanaamini katika matokeo. Yaani ili watu waseme kiongozi hapo umefanikiwa, wanataka kuona una majumba, una magari, una nini. Kumbe mafanikio ni kitu ambacho kila mtu anaweza kukitafsiri tofauti, lakini kwa mimi na tafsiri tofauti kabisa kuhusu mafanikio. Mafanikio mwingine anaweza katafsiri kama ni kuishi ndoto zako. Kuziishi ndoto zako ndo anajua ni mafanikio. Lakini mafanikio sio magari, sio majumba. Mafanikio ni vile mtu anavyofaulu kuwaza, jinsi alivyowaza, alivyotengeneza wazo lililompa pesa, pesa ikamfanya ajenge, ndio mafanikio. Mafanikio ni ile wazo.
Okay.
Yeah.
Na bwana, asante sana FM Vunja Bei, umetupa elimu vizuri sana na imani kwamba tumepata kitu kizuri, na imani wiki lijalo basi tutakuwa na hilo somo. Tunaomba tuandalie faida za kufanya biashara online. Hicho ndio kitu ambacho sisi tutakuwa tuna uhitaji wa kukijua zaidi.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah. Kwa Njombe mnapatikana eneo gani?
Njombe tunapatikana jengo la Kings FM Radio, mlango namba 4.
Namba za simu?
Namba za simu ni 07 42 70 12 60.
Okay.
Ya, tuna namba nyingine pia 06 28 06 21 22.
Okay.
Naam.
Bwana, shukrani sana kwa kututembelea Asili Yetu TV. Karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Bwana, asante wewe ambaye umekuwa pamoja nasi. Naitwa Uncle J, natokea Asili Yetu TV. Tumeshajua kitu ambacho anadili nacho. Kazi ni kumsapoti ili kuweza kufika sehemu nyingine. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera nilikuwa na Kevo Mnyama ambaye ameweza kufanya vizuri hapa tukiwa live. Asante na kila la heri.